Wanachama.
Wanabaki kuwa wanachama. Sasa tugeukie sasa katika miundombinu ya Ziwa Nyasa ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemwagiza mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini TPA kujenga maegesho ya meli katika bandari 15 za Ziwa Nyasa ili kurahisisha utendaji kazi wa meli tatu zinazokarabatiwa na serikali kufanya kazi katika ziwa hilo.
Waziri Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo mkoani Ruvuma baada ya kukagua bandari ya Mbamba Bay iliyopo katika wilaya ya Nyasa na kubaini kasoro kadhaa za miundombinu katika bandari zote za ziwa hilo. Mwanahabari wetu Egidius Audax ana taarifa kamili.
Then tunaweza tukaresume hiyo service.
Sana.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amehitimisha ziara yake mkoani Ruvuma kwa kutembelea bandari ya Mbamba Bay iliyopo wilayani Nyasa kukagua hali ya miundombinu ya bandari hiyo, ambapo meneja wa bandari za Ziwa Nyasa Pesivo Salama amemweleza waziri huyo kuwa miongoni mwa changamoto zinazozikabili bandari za ziwa hilo ni ukosefu wa maegesho yanayoendana na meli mpya zinazojengwa kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri kwenye ziwa hilo.
Sababu kwenye shipping business haturuhusu meli ilist by starboard side au port side au by stern au by the nose tunasema.
Akizungumza na wafanyakazi mara baada ya kukagua maeneo mbalimbali ya bandari hiyo, Waziri Mbarawa akatoa agizo kwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA kukamilisha kazi hiyo haraka.
Naomba na kupitia kwako umpelekee salamu hizi Injinia Kakoko ambaye ni mtendaji mkuu kwamba kazi ya kutengeneza ramp ianze mara moja, kwamba kazi ya kutengeneza maegesho ya meli hiyo au hizo ianze mara moja.
Aidha, Waziri Mbarawa ameitaka mamlaka hiyo kutoruhusu watumishi wasio wataalamu wa miundombinu ya bandari kufanya ziara za kukagua miradi ya mamlaka hiyo.
Mtu ambaye anatakiwa kuangalia miradi ni mtu mwenye utaalamu. Huwezi kumtoa mtu kila pahala wakakusanyika chama cha wafanyakazi watu 20 wanapita bandari zote za Tanzania kwenda kuangalia miradi, sio sahihi.
Naye mbunge wa jimbo la Nyasa ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya akatumia fursa hiyo kumuomba waziri huyo kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Chiwindi Mbamba Bay hadi Litui ili kurahisisha huduma ya usafiri kwa wakazi wa wilaya ya Nyasa.
Utalii utaenda vizuri kama hata hii barabara inayotokea Chiwindi hapa Mbamba Bay mpaka Litui nayo itapata lami. Tunakuomba sana, hata kwa kuanzia angalau tuwekewe mpango wa yale madaraja yatengenezwe kwa kiwango ambacho ni tayari
Na hii ni ya TANROADS au ni ya halmashauri?
Sasa hivi inakuwa inahudumiwa zaidi na TANROADS.